Niseme inawezekana United hawatumii. Manchester United inawezekana hawatumii, sababu sajili nyingi si wanapigwa, alafu wananunua kwa bei mbaya.
Kwa nini?
Yani United hashindwi kununua pipi kwa 10,000. Ni watu fulani ambao userious wao ni mdogo sana.
Mhm.
Lakini pia kwa hapa nchini itakuwa na faida kubwa sana, kwa sababu mimi nishakutana na wachezaji wengi tu, namuuliza hivi leo umecheza dakika ngapi?
Mm.
Nani jana umecheza dakika ngapi? Hajui. Hajui yani.
Mm.
Nilicheza nyingi nyingi kama 70 hivi niligonga. Ukiangalia pale alitoka dakika ya 50 kwa dakika ya 60. Lakini pia hawana taarifa zozote za maana. Mchezaji hajui dakika amecheza ngapi, hajui, anachojua ni magoli tu. Tena hata ukimuuliza magoli gani ambayo unahisi ulifunga makali sana, unajua lazima ababaike.
Mm.
Na unaweza ukafikiri hata na magoli mengi, unakuta msimu mzima na magoli 4, lakini wewe ukimuuliza goli gani lilikuwa kali, hivi kuna lile nilifunga, tulikuwa wapi lile, tulikuwa wapi lile. Sasa yote hayo yanatokana na kutokuwa na watu sahihi ambao wanaweza kuwasimamia. Lakini badala ya kuajiri watu wengi wa kusimamia, sasa hivi unayo nafasi ya kuweza kutengeneza tu mazingira ambayo wewe utakuwa sasa hivi unayo nafasi ya kutengeneza mazingira ambayo wewe ndo utakuwa na uwezo wa kwenda kubagain ama kwenda kuzungumza mwenyewe pasina heka heka. Lakini haya mazingira ya kuendelea, mimi naamini kabisa Manchester United hawana hiyo teknolojia, ndio maana wanapigwa tu kwenye usajili, wanaenda kununua vitu vya bei ya kawaida kwa bei mbaya.
Mm.
Lakini pia zaidi kwa sababu investment kubwa ambayo inaendelea kufanywa sasa hivi kwenye hii akili unde inahitaji zaidi watu ambao watakuwa ni wachache tu, lakini wenye seriousness katika huo uwekezaji ambao wanawekeza, kwa sababu hii ni investment, haiji tu kwa bahati mbaya wala haitokezei kutoka kusikojulikana. Ni lazima ufanye kazi ya ziada na kuhakikisha monitoring inafanyika vile inavyotakikana. Cha kutahadharisha hapo ni uaminifu tu, kwa sababu najua huu ni mfumo. Kuna mtu anaweza kapewa hizi data na bado akataka kuzi edit vile vile, ama akataka kuzirekebisha kwenye namna ambayo either ni itawaumiza timu ama itawaumiza wachezaji. Sidhani kama kitu ambacho kinapaswa kufanyika hapa kinapaswa kuwa hivyo. Naamini watapambana pia na dhidi ya hackers, dhidi ya watu ambao wanafanya hizo mishe kwa ajili ya kuhakikisha thamani ama ile value ya mtu husika inakuwa ile ile ambayo inatakikana iwe na.